Mpuuzi mmoja, mjinga mmoja, asiyefaa mmoja, anaitwa Askofu Pengo, ambaye juzi juzi aliropoka kwa sababu ya kula chakula chake, sijui alikula nini, anasema hovyo hovyo. Mimi nasema rasmi, naitwa Gwajima, namwita mpuuzi yule, namwita hafai yule. Maaskofu wenzake wakiwemo wa kanisa Katoliki, ikiwemo TEC, ikiwemo CCT, ikiwemo CPCT, wamekubaliana vizuri na yeye mwenyewe amesaini ule mkataba. Sijui kala maharage ya wapi yule, sijui kazeeka yule. Nilikuwa na mheshimu mimi, si mheshimu tena, na namtangazia na kila mtu mwenye akili timamu, awe Mkatoliki, awe Mprotestanti, awe Mpentekoste, usimheshimu Pengo, amejishushia heshima yake yeye mwenyewe. Maaskofu wote wamekubaliana, lakini yeye analewalewa na kubwayabwaya, anakuja kinyume na tamko la maaskofu. Mheshimiwa Askofu Pengo, pokea ujumbe wangu leo, hufai kabisa. Kama ingewezekana uache huo uaskofu, uwe mkulima wa kawaida. Umeliaibisha kanisa Katoliki, kanisa lililotulea, kanisa lenye heshima, kanisa lenye hadhi, umeliaibisha sana. Haufai mzee, ondoka mzee, kalale mzee, ishia zako mzee. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. Wi, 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 wi. Inawezekana umezeeka, inawezekana hauwezi tena, inawezekana kuna mtu unayempigia debe, inawezekana umekwisha. Huwezi kuja kinyume na maaskofu wenzako wote wa kanisa Katoliki. Unawaaibisha, unawaaibisha maaskofu wote wa kanisa Katoliki. Pengo anawaaibisha maaskofu wote wa CCT. Pengo anawaaibisha maaskofu wote wa CPCT. Pengo anawaaibisha Wakristo wote wa Tanzania. Pengo anawaaibisha. Pengo umeaibisha. Umekuwa kama mtoto mdogo aliyevaa pampas, anabebwa na mama, hajui cha kufanya. Wote wametamka hayo, lakini wewe peke yako umekuwa mlevi katika nchi, umekuwa hufai katika nchi. Na nakutangazia, mimi naitwa Gwajima wa Ufufuo na Uzima, na ukome. Basi sasa ujumbe umefika, roho imetulia sasa, tunaweza kuomba sasa. Nimempa zake, nimempa vipande vyake, nimempa shilingi zake. Nimeona Bwana kulala nikiwa nimemkopesha kopesha, hapana Bwana, nimemlipa keshi, sio kwa installment, nimempa keshi zake. Lakini kanisa Tanzania, iwe ni kanisa Katoliki, TT, iwe ni Pentekoste, litanawiri katika Tanzania. Wabarikiwe maaskofu wa kanisa Katoliki walilolikataa, wabarikiwe maaskofu wa CCT waliolikataa, wabarikiwe maaskofu wa CPCT waliolikataa. Akapate matatizo Pengo aliyekubali na kuwasaiti wenzako. Na waamuru malaika kwa jina Yesu, nendeni kwa Pengo, mpigeni kipigo, kwenye mstari, mumrudishe kwenye mstari, awe mtumishi wa Mungu sawa sawa kama alivyokuwa zamani. Ewe Pengo usiye na akili, ni nani aliyekuloga?